Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi sasa kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: watu wanene walipie siti mbili kwenye vyombo vya usafiri.
Wewe unaonaje?
Mimi naona tu sijui walipe, lakini mimi na mimi nimeanza kula vitu vya mafuta sasa, na mimi napenda unene, sijui atakuwaje. Nataka nikuwe double double.
Walipe ama wasilipie?
Mimi naona huo utaratibu kabisa kwamba huo mnene, utaratibu uwepo kabisa, watu wanene walipie siti mbili.
Kwa sababu ukisema alipe siti moja inakuwa ni hasara kwa yule ambaye siku hiyo anafanya nini, anaendesha ile gari, mwenye gari na konda, kwa sababu mwenyewe kashapanga siti mbili, kashahesabu hapa siti fulani 24 labda kwa 300 nitapata kiasi fulani cha pesa. Sasa unapokuja wewe mtu mnene unakuja unakalia siti mbili, alafu inakuwaje sasa? Inabidi alipe tu siti mbili ili akamilishe hesabu ya konda.
Mimi nafikiri ukimwambia alipe siti mbili ni kama unyanyasaji. Kuna mwingine mnene kwa ugonjwa kama ulivyosema, mwingine amenenepa. Sasa ukimwambia alipe siti mbili, naona kama kuna inakuwa ni unyanyasaji. Alipe tu siti moja, na kama labda pengine mwenye chombo huyo mwenye chombo cha usafiri amenani wakati anambeba gari inasimama, akiona hailipi anamwacha.
Toka kipindi hicho watu wanene wapo na hesabu zinapatikana vile vile na mambo yanaenda.
Mambo yanaenda pale pale.
Sasa leo hii ina maana ukakilipa nauli mbili, ina maana tajiri naye hesabu nauli kwenye gari, hesabu inayokuja iongezeke kwa sababu watu wanene wanaongezeka kwa barabarani, kitu ambacho hakiwezekani.
Mahindi kwanza tuulize.
Kuna usafiri wa masafa marefu na mafupi, na katika hizi safiri za masafa marefu na mafupi zote zina sheria zake, kwamba unaposafiri masafa marefu nauli zake kwa kilomita hizi na idadi hii, na mtu hataki kusimama. Lakini usafiri wa masafa mafupi ni kama hivi unavyoona, kama hapa tulivyo, wengine wamekaa, wengine wamesimama. Kwa hiyo wale wenye sheria hizo wame maintain vitu vyote, ndio maana wakasema kwa usafiri huu wa masafa mafupi nauli moja inasaidia, kwa sababu kuna hawa watu ambao wanaosimama wote na wenyewe wanalipa. Je, katika nani mule, katika zile sheria au sio? Yeye anapata faida mwenye gari. Kwa hiyo hapa hata akilipa nauli moja ana hasara. Ila kwenye usafiri wa masafa marefu wamepangiwa kama ni siti 60 60. Kwa hiyo pale kweli unapoingilia siti nyingine inabidi ulipe nauli mbili.
Wewe unishawahi kukaa na mtu mnene kwenye siti moja hapa mkaa jirani, ilikuwaje?
Eh, inabidi ukae moja.
Ilikuwaje?
Ukae msinje.
Sasa hebu fikiria, unatoka Dar es Salaam unaenda Mbeya.
Eh.
Wao wenyewe wanatakiwa wajirekebishe, hata kama wananisikia kwamba bwana, mimi nasafiri leo naenda Tabora, lakini siti ninayokaa yule nitakaokaa naye leo nitamnyanyasa. Kwa hiyo haina haja nimnyanyase, sababu anajua kabisa kwamba hii nafasi kila siku hata kuna dada anasumbua watu. Naomba wao wananisikia, yaani awe anakata kabisa siti ya watu wawili, akae mwenyewe peke yake.
Sasa kwa pale utaposema kwamba yeye alipe nauli ya watu wawili, inamaanisha ni unyanyasaji.
Hawanyanyaswi kulipa siti mbili, na kama ananyanyaswa kulipa sijui hiyo nanili siti mbili, basi yani ndo kama alivyosema huyu kaka hapa, wajirekebishe hata kwa masafa nini, masafa marefu, kwa sababu wao wanaona wananyanyaswa kulipa siti mbili, basi wakilipa siti moja wanamnyanyasa yule ambaye atakaenda kukaa ile siti ambayo nini imebakia. Kwa hiyo manyanyaso yanaenda nini vice versa.
Je, inamaanisha mimi hapa ambaye ni mwembamba naweza nikakaa hiyo nusu nani nikakaa siti nusu ile nusu siti moja nikakaa lakini nusu. Inamaanisha na mimi basi iwekwe sheria kwamba nikae na nilipe nauli nusu kama ambavyo nakaa vile. Kwa hiyo inamaanisha hiyo ni kusaidiana, usafiri upo na sisi tusaidiane wanadamu.
Leo atalipa yeye siti mbili, kesho na wewe umenenepa. Ukiambiwa hivyo, je, utajisikiaje au utalizika?
Alafu tukisema kwamba yani ni sheria ipitishwe sheria kwamba mtu mnene lazima alipie siti mbili, hilo ni unyanyasaji. Atakuja nyumbani utamnyima kiti, kwa sababu kuna kiti kingine labda ni cha kukalia wewe mwembamba.
Chali ya
Unaanza kupiga hesabu kwamba akikalia huyu labda pengine atafanya nini, kiti changu kitaharibika. Ah, tayari huo ni unyanyasaji, yani tunakuwa tumeshaenda sehemu ambapo
Yaani mimi ninavyoona kwamba kwa sababu tumetaja sababu za unene, wengine inakuwa unene wa maradhi, wengine wanakusudia wanapenda wawe wanene. Ingekuwa inafahamika kwamba huyu amekusudia kuwa mnene, itakiwa apewe faini, atozwe siti mbili. Ila wale ambao wanakuwa wanene kwa sababu ya maradhi, basi wao wangepewa fare siti moja, lakini wale waliokusudia siti mbili faini.
Kama kawaida leo kaupepo tena inabadilika, inaenda kule.
Yeah, P the MC ndani ya Minibuzz. Yeah, kuna watu ni vibonge, si kawaida. Ukipanda naye basi aisee, utapata shida. Siti ya watu wawili unakuta amejaa yeye, ukifika unajiuliza ni wapi utakaa wewe. Ukijifanya mbishi aisee, utakavyobanwa.
Yaani mpaka ukifika safari umechoka sana. Ni kero. Tona mara 10 ungesimama umwachie siti zote ili kuepusha lawama. Alafu ndo alipie nauli moja, haifai. Wakipanda watatu kama hao kuna maslahi. Huyo lazima tualipie siti mbili ili konda kwenye hesabu apate pesa kamili.
Unaona, tumeshamuona watu wanasema ni kadogo jamani, ongeza kidogo ile pale, anasema Nasema weka kidogo msitari iendelee.
Kweli muda mfupi sana.
Basi kama kawaida mada yetu inaendelea.
Hilo ni tatizo na mimi nimekutana nalo mara nyingi sasa kwenye mabasi ya mikoani. Kwamba unakuta mtu kama hivyo mwenzake analalamika bwana sogea, yeye anasema kwamba yeye mimi nimeshakuwa mnene.
Tayari imefika mwisho.
Unaona bwana, tayari imefika mwisho. Matokeo yake mpaka wanaitwa wahuduma wa ile basi. Bwana inakuwaje, angalia mimi jinsi nilivyokaa. Matokeo yake anakuja kuambiwa kwamba bwana we endelea kujibana huko, sogea mwenzako akae. Ikishindikana kama uwezi shuka. Sasa Anaambiwa mwenye nani yule ambaye hawezi
Anaambiwa nani sasa?
Mwembamba.
yule nani yule mnene ndo anaambiwa, kwa sababu amekula nafasi ya mtu mwenzake, kwa sababu anamuita konda. Angalia jinsi nilivyo mimi hapa nakaaje. Ndo hapo anapoambiwa fanya marekebisho ya kujibana. Kwa hiyo mtu kama huyo ambaye hawezi kulipia tiketi mbili anaendelea kujibana tu mradi yule bwana ananyua mpaka mguu juu au anasogea kwa mbele ya kiti ili mwenzake aweze kukaa vizuri.
Nani alimkuta?
Sasa ndio nimeuliza hapa, huyu anasema moja tu ndio anasema.
Nani alimkuta hapa? Nani alimkuta hapa? Lazima sisi tunasafiri kila siku kwenda mikoani bwana. Nani amemkuta?
Ah, mimi niliwahi kusafiri na mdada huyo mbonge. Sasa ilikuwa matatizo mawili. Kwanza alikuwa mnene, nafasi ilikuwa ndogo. Alafu alikuwa anapumua yani ana muda mrefu.
Sasa wewe natudanganya hapa hoja.
Kwa hiyo ilikuwa shida yani, lakini nilivumilia kwa sababu nilijua huyu anaweza kawa anafanya hivyo kwa sababu ya maradhi. Kwa hiyo nilimvumilia. Kwa hiyo nilikuwa natoka Dar es Salaam naelekea nani Songea kwenye gari ya
Ulikuwa unatoka wapi kwenda wapi? Kwa hiyo kwa muda masaa yote hayo ulikuwa anapumua hivyo na kupiga maji.
Yani ilikuwa nafikiri ilikuwa maradhi, yani alikuwa na maji sana.
Sasa angeagiza mayai, mpita mayai angepita, ungefanyaje? Sasa kama hivyo sikijua
Yani hapo sijui ingekuwaje.
Sasa ukafanyaje?
Yani.
Ulifanyaje? Ulikuwa umwambii kwamba dada, naomba kidogo upunguze kwa maji au ni vipi?
Nilihofia kwamba nikimwambia naona ningemnyanyasa kwa sababu watu walikuwa na wengine walikuwa wanashika tu, lakini mimi nilikuwa najua kwa sababu kama siti ile ilikuwa na vibrate. Kwa hiyo nikajua ndio huyu.
au bwana au
Kwa hiyo watu wengine walikuwa hawajui kwamba nani ana vibrate. Kwa hiyo ilibidi nivumilie, nimstiri yani.
Ukiacha hao ambao wana magonjwa, kuna wengine ambao yani wana unene yani wa kunanilii tu wenyewe, pengine ni amekula sana au tu maisha tu kayapatia au ni wa asili ambao kama mlivyosema. Unene mwingine unaweza ukapungua kwa njia ya mazoezi. Mtu anaweza akafanya mazoezi asubuhi, jioni, kwa hiyo mwili unaweza ukabalance kidogo akapungua.
kama kawaida tunaona watu wanazungumza hii mada yetu ya watu wanene kulipa siti mbili, tunaona kama wanatetewa
Kivipi yani?
kwamba wasilipe siti mbili.
Kwa hiyo wewe unaona wametetewa ama wameongea?
Kuna mtu watu walikuwa wanawasaidia kwamba asilipe siti mbili, alafu mwingine anasema kwamba walipe siti mbili. Sasa sijui inakuwaje, nani hapa anatetewa, yule wa kukaa robo tatu ama yule wa kukaa kirobo?
Ndio maana inaitwa Minibuzz Toa Hoja.
Na hoja ndio hiyo inatoka. Sasa kama kawaida yetu tunatazama tukajaribu kuchunguza, tukakuta hao watu wenzetu hao, la akiwa kama ni mimi kwa mfano, mwanamke akikuwa mnene siogopi, hata mke wangu ni mnene siogopi,
Na ndio nilikuwa nataka kukushangaa, ungesema vingine tu ningekwambia Masai.
kwa sababu msigo kuku akikanyaga kifaranga yake hata haiumii.
Kwa hiyo unasemaje yani?
Lakini so unaona hata hapa kikaa hapa, hata kama ni safari ndefu silalamiki, lakini mwanaume mwenzangu akikaa utasikia kaa vizuri wewe, kaa vizuri wewe.
Kwa hiyo unasema kwamba hata kwenye masafara marefu mwanamke mnene awekwe na mwanamume au?
Akae tu, akae hata kama atalipa, atakaa siti mbili alipe moja.
Sawa Masai, kuna watu wengine wangependa nao kutoa hoja, wafanyaje?
Tembeleeni ukurasa wetu wa Facebook hapo, dondosha hoja yako, na kama unataka kujua kesho sisi tutakuwa wapi, utaona ramani yetu hapo Engraido tunaweka pale, ukuje nawe kuwe mojawapo kati ya watu waliokuwa.
Ni kweli kabisa. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye Bus Pop.
Habari yako Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Box, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema, je, wanaume wana nafasi gani katika makuzi ya watoto wao wakiwa kama mfano wa kuigwa? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Umuhimu upo kwa sababu yeye kama baba inabidi afuatilie, ajue mtoto wake anaendaje shule.
Mwingine anakuwa mapenzi na mtoto hana, hata kama mtoto wa mwenziwe.
Baba ana nafasi kubwa katika familia. Baba akiwa na matendo mabaya, na imani hata familia nzima ikirudi inakuwa haina hamasa kama ilivyokuwepo.
Baada ya hiyo bus pop, kitu gani kinaendelea?
Nasisitiza tena kwa wale ambao mnakosa muda ya kutazama kipindi yetu, unaingia kwenye mitandao ya kijamii, unaenda YouTube, unabonyeza, unaandika Minibuzz Tanzania, utaona kipindi yetu yote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.